Watu wanafikiria ya kwamba rais sio binadamu. Ati rais we unaanza kumtukana asubuhi, mchana na usiku. Unatukana rais mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu na hajibu wewe. Unatukana rais kuanzia Januari mpaka Disemba. Unatukana rais, wanamuweka majina, wengine wanamuita Kasongo, ananyamaza. Wanamuita Zakayo, ananyamaza. Wanamuita majina ingine, ananyamaza. Kwani huyo mzee rais yetu ni mawe? Si hata yeye ni binadamu? Naye rais wakati wamemtukana hiyo miaka yote, amewatukana mara moja, wao wanaanza kulialia. Wanakaa kama yule mtoto anakaa akigonga gonga wewe, wakati umechuna kidogo anaanza kulialia. Sasa walichunwa juzi tu, kuchunwa masikio kidogo tu ya kuambia wewe kuwa discipline kidogo tu, wakaanza kulialia, na watu wa magazeti wakapata habari hapo. Watu wengine sijui wa civil society wakaanza kutukana rais. Rais ni binadamu, na mimi niwakumbushe kwa sababu tuko hapa na tuko na wazee. Rais Kenyatta wa kwanza, si kuna watu walikuwa wanajaribu kumtukana, aliwafanya nini? Si aliwafinya mpaka wakaacha hiyo matusi. Na Moi walikuwa wanatukana Moi, si walikuwa wanajua iko moto hapo? Si walikuwa wanajaribu kutukana Kibaki? Kibaki akaita wao majina hapo kidogo kidogo. Sitaki kusema hiyo, alisema hiyo ilikuwa yake. Alafu Uhuru wakaanza kutukana yeye. Uhuru alinyamaza? Si hata yeye alitoa maneno kali. Hata juzi alisema ukimweka kidole kwa jicho hata yeye ni binadamu, hata yeye atarudisha. Kana mugue wotuku nducokagio tuku. Ile mshale ya kurusha usiku inajibiwa usiku, mahali inakujia inajibiwa hapo. Na ndio sababu Rais William Ruto akajibu hawa watu wakaanza kulialia. Mimi nataka kuomba sisi wote tuheshimu rais kama symbol of national unity. Na yeye ni binadamu, ndio sababu alirudisha kidogo, lakini sasa alisema hiyo sasa imetosha. Sisi ndio general wake, sisi ndio jeshi yake, sisi ndio tutasimamia yeye, na hatutakubali yeyote adhulumu rais wetu. Tutasimama na rais na hatutakubali mtu yeyote aweke yeye kidole kwa macho. Sisi tutasukumana na yeye. Ama watu wanafikiria rais amefuatwa na watu wako na uoga? Sisi hatuna uoga, tutasukumana na nyinyi vile mnakuja, ndio tuweze kujenga na kuwa na amani na position ya president. Wewe kama unataka kuwa president, kuwa na heshima ya presidency. Kama wewe unataka kuwa mbunge, heshimu mbunge yule yako. Kama unataka kuwa governor, heshimu yule governor ako. Kama unataka kuwa chief, heshimu yule chief ako. Hiyo ndio itatuletea baraka. Andũ aitũ mwĩkuo? Watu wetu muko? Nakuru muko? Na Bwana Gikaria amewaambia baba yao, amewaambia hata huyu GK, huyu mjumbe wa Ndia, hataki kukaa pale Kirinyaga peke yake, anataka kuzunguka Kenya yote, hata yeye aweze kujuana na wananchi. Ama sio mzuri hivyo? Si ni mzuri nizunguke hata mimi nijuane na Wakenya wengine?
Nikuje hapa Nakuru, na mimi nashukuru sana mheshimiwa rafiki yangu Gikaria kwa kunikaribisha. Jana juzi nilikuwa pale Murang'a, mahali wazazi wangu wamezaliwa na my grandparents wamezikwa hapo na walizaliwa hapo. Nilikuwa hapo, na Monday tunaenda kule Chuka, kule ndio tuongee na watu wetu huko, alafu tutakuja twende Moro, tutaenda kila mahali ndio tuweze kuongea na Wakenya na tuwaambie umuhimu wa kukaa ndani ya serikali, kwa sababu kama Mheshimiwa Gikaria angekuwa kwa serikali, hii shule ingekuwa inajengwa? Si angekuwa anatukana rais huko nje? Hizo zile mabilioni amewaambia, hizo mabilioni zingepatikana kama sio rafiki ya rais? Ndio sababu tunahimiza kila mtu aheshimu rais na awe rafiki ya rais, ndio tuweze kufanyia watu wetu kazi. Nakuru hoye! Nakuru hoye! William Ruto hoye! Andũ aitũ mwĩkuo? Tareke nyone kana mwĩkuo wega biũ. Mwĩkuo? Asanti sana mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Gikaria, na nimesikia uko na jina ingine, Baba Yao. Wapi ngemi za Baba Yao? Kuna MCA amekuja na kina mama hapa, wale wametuibia vizuri sana, na wakina mama wale wengine walituibia pale, wale wako hapo. Haya, unajua kulingana na vile mnakuwa active ndio tunaenda tukiongezea, sawa sawa. Haya, MCA tumeanza na 20 kwa hawa na 20 kwa hawa, so sauti ikienda chini, lakini mnakubali namaliza kuongea, eh? Sauti ikienda chini nayo pesa inaenda chini, ikienda juu pesa inaenda juu. Sawa sawa. Kwanza nishukuru Mheshimiwa Gikaria, rafiki yangu na mheshimiwa ambaye ametufanyia kazi hapa Nakuru kwa njia ya juu zaidi sana. Na sijui nyinyi kama mnapenda Mheshimiwa Gikaria vile tunampenda pale parliament. Unajua Mheshimiwa Gikaria amekuwa kwa uongozi kwa miaka 25. Hiyo ni karibu nusu ya miaka yangu. Na nimeshangaa sana mheshimiwa, ukisema umri yako. Mimi nilikuwa nafikiria you are my age mate, kwa sababu unakaa kama ulifikisha 50 juzi. Ukimwangalia vile Mheshimiwa Gikaria anakimbia, si anakaa kama wa miaka 40 something? Na nyinyi inaonekana ni nyinyi mmemwangalia vizuri kabisa, akina mama, mpaka amekaa vizuri kabisa. Na tunafanya kazi vizuri na Mheshimiwa Gikaria, kazi ya kusaidia president wetu, President William Ruto. Na Mheshimiwa Gikaria ni general moja, yeye ni general wa pale kwa serikali ya rais wetu, Rais William Ruto. Ndio sababu ukijaribu kucheza na rais, Mheshimiwa Gikaria atapambana na wewe vilivyo. Ndio naona hapa hakuna mtu anaweza jaribu kuja kuchezea rais hapa Nakuru East. Kwanza mheshimiwa, tumesaidiana na yeye tukiwa tumepatiwa nguvu na Rais William Samoei Ruto. Tumesaidiana na yeye mambo ya barabara, kwa sababu pale bunge Mheshimiwa Gikaria ndiye chairman wa mambo ya energy, mambo ya stima, na mimi nikiwa pale ndio chairman wa barabara. Kwa hivyo kwangu nikitaka stima, mimi naongea na Mheshimiwa Gikaria. Yeye akitaka barabara anakuja anaongea na mimi, na tuko na uhusiano wa juu kabisa.
Na mimi wakati nilisikia anataka kuwa senator, mimi nikajua nyinyi mmefanya jambo la busara kumwambia aende awe senator. Mtampea kura ama mnafikiria mambo ingine? Wapi kura ya Mheshimiwa Gikaria? Na mimi nakubaliana na nyinyi kwa sababu hata mimi kama ningekuwa mkaaji wa Nakuru, hakuna mtu mwingine ningepea kura ya senator, ningepea Mheshimiwa Gikaria. Na kama ningekuwa na kura ya Nakuru, gavana wangu angekuwa Gavana Susan Kihika. Kura ya 2027 mtapatia Mheshimiwa Susan Kihika ama mnafikiria mambo ingine? Wapi kura ya Mheshimiwa Susan Kihika Kimani? Hapa kura ya Susan ni tutam. Kura ya Mheshimiwa Gikaria ya senator iko. Kura ya rais iko. Kwanza niongee mambo mbili tatu, alafu turudi hiyo ingine. Lakini vile mheshimiwa umesema, Mheshimiwa Gikaria, hawa watu najua umewapikia, umewapangia mambo mzuri. No tugaga na Gikuyu, mwana wĩ kĩo ndagaga kĩ? Mwana wĩ kĩo ndagaga kĩ? Rĩu ũmũthĩ ama leo mimi nita support ile mambo Mheshimiwa Gikaria atafanya, na nitapeana mchango wangu wa leo, na nipatiwe hiyo mchango saa hii, nipatie mheshimiwa, ndio tukiongea tukimaliza, nyinyi mnajua mambo iko sawa. Nipatiwe mchango yangu ya elfu, ya sio elfu, mnataka maelfu? Eh? Ati nyinyi mnafikirianga mambo ya millions. Hesabu yangu yenu ni ya mamilion. Ni ya mamilion. Nakaa kama naweza fikisha milioni. Hata sio moja. Aya, nipatiwe mchango yangu ya shilingi milioni 2 ya kusaidia Mheshimiwa Gikaria. Bwana Madhai, nipatie hiyo. Hapa iko mchango yangu ya shilingi milioni 2. Asante. Angalia mzuri ikuwe iko sawa. Hiyo ni moja. Haya, nipatie, nimeona wamama wanaendelea mzuri. Naona hata pale wanaendelea mzuri. Nipatie 100,000 tupange wamama hapa. Kuna mzee rafiki yangu nimeona hapa alikuwa anatuvalisha kitu hapa. Muthuri murata wako wiku. Haya, MCA, kwa sababu ni wewe patron wao, hii 100 utawapea 50, pea wengine 50 wakule kitu. Wako sawa. Sasa asante, mimi nimefurahi sana. Sitaki kuipitisha hapo. Mimi nimefurahi sana na mimi nawapenda sana. Nimukwenda njukage maita maingĩ. Nimukwenda Mheshimiwa Gikaria akanjĩta rĩngĩ, na nimukwenda gũka ndio na inyuĩ mũcere. Ũguo mheshimiwa rĩrĩa tũkabanga nake mwĩkĩrwo mbathi ta 10 mũke Ndia nĩ mũgakena.
Mheshimiwa, umesikia hayo. Wacha nione tu tamu ya President William Ruto. Asanti sana, asanti sana Nakuru. Mimi nawapenda sana sana sana. Wapi salamu za Ndia? Nĩ mwahe ngeithi cia gũtwara kũrĩa gwitũ.